Bwana, ishu ya mwanadada NANDY the African Princess kusainiwa WCB Wasafi ilikuwa ndani ya muda mrefu sana. Nikana somba kama leo nikifuatilia nikipata mtu wa karibu kabisa akatuelezea kuhusiana na NANDY kusainiwa WCB Wasafi na issue ilishaga wapi ya NANDY kusainiwa WCB Wasafi. Bwana, karibu basi.
Ni kweli hizi habari zilikuwepo kwamba NANDY anataka kusainiwa WCB, lakini kitu ambacho watu wengi hamkifahamu na mimi nataka leo niwafahamishe. NANDY kabla hajaanza kuimba mziki alikuwa yuko chini ya uongozi wa WCB. Ina maana kama NANDY ilikuwa kusajiliwa WCB, sio sasa hivi, ilitakiwa tokea hapo awali asainiwe, lakini ziko sababu ambazo zilikuwa hazijakaa sawa, mambo yalikuwa bado yameyumba yumba, hayajakaa sawa, yalisababisha mpaka NANDY akashindwa kusainiwa WCB. Lakini ninachotaka kuambia mpaka sasa hivi NANDY WCB pale ni kama nyumbani. Kwa hiyo ana uwezo wa kwenda ana kibali cha kwenda kuimba na msanii yoyote pale WCB, kwa sababu alitokea mziki wake kajifunzia pale WCB. NANDY alikuwa pale WCB na mziki wake kajifunzia WCB, na alikuwa anafundishwa mziki akiwa chini ya uongozi wa WCB na CEO wao Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama ingekuwa ni swala la kusainiwa, basi angesainiwa kipindi hicho chote. Lakini ziko sababu zilizopelekea. Unajua wewe ukiona kuna wenzako wanaona zaidi. Wewe Diamond kamuona nani, wakina Chege Madee walimuona Rayvanny kwamba anaweza, lakini Diamond akamuona Rayvanny kwa uzuri zaidi. Wakina Madee walimchukua Rayvanny wakamweka ndani akawa kama vile ni mwandika nyimbo, lakini Diamond alivyokuja kumuona alimuona kama msanii mkubwa, mwisho wa siku akamchukua, lakini si sasa hivi anatuwakilisha vizuri Tanzania yetu. Kwa hiyo Diamond alikuwa na NANDY, alikuwa anamfunza NANDY mziki, lakini watu wengine wengi walimuona NANDY kwa upana zaidi. Mwisho wa siku sio anatuwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo NANDY mpaka sasa hivi ana kibali cha kwenda WCB kuimba, ndio maana juzi tulimuona juzi kati clip ile NANDY akiwa WCB, na NANDY ana partnership mzuri sana na Diamond Platnumz, na kuna mpaka cheni kama tunakumbuka, kuna post waliposti mpaka cheni NANDY alikuwa amevaa cheni ya WCB, na WCB pale ukipata bahati ya kupata zile cheni ni msala, kwa sababu zile cheni zenyewe ni za gharama. Ni za gharama kubwa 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 sana. Na cheni ile ni moja ya tiketi ya memba wa WCB. Yani unapokuwa pale WCB, ukipiga ile cheni kila mtu anajua kwamba huyu ni memba wa WCB. Ndio maana Harmonize wakati ameondoka WCB ilibidi arudishe ile cheni, na mambo mengi yalitokea hapo katikati kuhusiana na ile cheni, lakini mwisho wa siku alirudisha cheni na mambo yakaenda. Kwa hiyo NANDY mpaka sasa hivi watu wanaposema anataka kusainiwa WCB, hilo swala mimi nalikanusha, sio kweli. NANDY hajasainiwa WCB na wala hakuna mpango wa NANDY kusainiwa WCB, lakini tu hakuna ugomvi wowote baina ya NANDY na WCB. Ni wale ni mapartnership, ni watu ambao wanaelewana, ni watu ambao wako vizuri, ni watu ambao wana ubesti mzuri, ni watu ambao hawana ugomvi, ni watu ambao NANDY ana uwezo wa kwenda pale kufanya kolabo na Diamond Platnumz na Lava Lava na Mbosso na Rayvanny na Zuchu bila wasiwasi, bila ya shida. Tena inaweza ikawa nikaongezea kwa kusema hata bila malipo, kwa sababu ni watu ambao wana ukaribu wa karibu sana, ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana, wana ubesti mkubwa sana. NANDY na WCB ni watu ambao wana ubesti wa karibu sana. Lakini pia kulizuka habari nyingine, watu wakasema Diamond anatembea na NANDY. Si la kweli kwamba Diamond anatembea na NANDY, isipokuwa kuna ule ubesti na urafiki wa karibu. Kwa hiyo kuna muda wanakuwa katika show, tumeona katika show nyingi, mfano show moja ilikuwa ni Moshi kama sikosei, ile ilifanyika na NANDY alikuwepo, na Diamond na NANDY walikuwa pamoja, walikuwa karibu sana kwa sababu ni watu ambao wanajuana kitambo. Pengine sisi tunamjua NANDY sasa hivi wakati anaimba, lakini Diamond anamjua NANDY tokea hajaanza kuimba, maana alikuwa katika uongozi wake, alikuwa katika lebo yake, alikuwa yuko chini ya lebo ya WCB, anakontroliwa na kimziki. Na huenda subira, NANDY angekuwa na subira vizuri, angekuwa na subira zaidi, tungemuona sasa hivi akiwa na kashika nafasi ambayo Zuchu yupo. Kwa sababu kuna kipindi tulipata habari kwamba kuna msanii mpya wa kike. Ile nafasi ilikuwa ni ya NANDY, lakini baada ya NANDY ku mambo yalikukaa sawa, NANDY kuondoka WCB, basi ikabidi atafute mwingine. Na wakati huo Tayari Zuchu alikuwa tayari yuko katika uongozi, kabidi nafasi ya NANDY aishike yeye ili mambo mengine yaende. Kwa hiyo yule hajaondoka kwa ugomvi, hajaondoka kwa matusi, hajaondoka kwa maneno. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi ukaribu upo. Anachokifanya Mondi kama ni kizuri, NANDY lazima atakikomenti, kukipa big up. Anachokifanya Mondi kama ni kizuri, nani NANDY kama ni kizuri, na Mondi lazima akikomenti. Na tumeona sasa hivi mambo mengi yanafanyika. Mambo mengi yanafanyika na Diamond anakuwa ni mtu wa support nyingi sana kwa wasanii wetu hapa Tanzania. Kitu tu ambacho watu wengi hawajui. Wasanii wote wa Tanzania mnaoona wanaimba na wasanii wakubwa kutoka nje, ukiachana na Alikiba. Wengi wanaoimba na wasanii wakubwa kutoka nje, support kubwa inatoka WCB, support kubwa inatoka kwa Diamond Platnumz. Maana wasanii wakubwa wa nje wengi wanafahamu Diamond. Na kama unavyofahamu wasanii wakubwa wana majina yao, na wasanii wakubwa wana mziki wao, kila mtu ana mziki wake na majina jina lake. Kwa hiyo hawezi kukurupuka kuimba na wewe mziki wakati hajajua wewe una mziki wa aina gani, hajajua wewe unaimba kitu gani, hajajua wewe ni una ukali kiasi gani, hajajua wewe una heshima gani nyumbani kwao, nyumbani kwenu. Mtu anataka aimbe na wewe ingali wewe una heshima nyumbani kwenu, ili ukitoa nyimbo inaiti nyumbani kwenu, yule anapata jina. Mfano wa Innoss'B. Innoss'B toka Kongo amekuja kuimba na Diamond Platnumz Tanzania, kwa sababu anajua kabisa Diamond Platnumz ana heshima kubwa Tanzania. Na mwisho wa siku nyimbo ilivyotoka, watu wengi tulimjua Innoss'B. Na hapo ndipo tuanza kumjua Innoss'B yukoje, ana muziki wa aina gani, na watu tukamfuatilia Innoss'B. Kwa hiyo mtu haimbi na wewe ili mradi tu ameimba na wewe, hapana. Anaangalia una karia gani kwenu. Kwa hiyo msanii utakapomtafuta msanii bana na nyimbo nataka kuimba na wewe nyimbo. Unataka kuimba na mimi. Kwa hiyo anaangalia, je, huyu mtu anatoka nchi gani? Tanzania. Tanzania msanii gani mkubwa Tanzania? Ni Diamond Platnumz. Anampigia bana Diamond, au anamtafuta katika mitandao, bana Diamond mtu fulani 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 anataka kuimba na mimi. Je, vipi huko? Ana heshima gani Diamond? Sasa kama anataka kukuharibia na kuharibia, lakini kwa mfano kwa sababu ni mtu mwenye roho nzuri, anamwambia bana huyo mtu yuko vizuri na ana karia nzuri na anaujua mziki na ana heshima huko Tanzania, basi ndipo anapoimba na wewe, ili ile nyimbo ikitoka yule ananufaika na Tanzania wanamsikiliza vizuri zaidi, na wanataka kujua kwamba huyu mtu anaimba nyimbo za aina gani. Ndio maana wanaingia katika mitandao na kutafuta, wanaimba na wewe. Kwa hiyo manufaa makubwa tunayaona. Tunachotakiwa sisi ni support, tuwasupport wanamuziki wetu. Na NANDY kuingia WCB si swala la kweli, ila ana wadhifa wa pale WCB, ana uwezo wa kuimba na mtu yoyote. Tuseme ni kama dada na kaka baina ya NANDY na Diamond Platnumz. Na kweli alikuwa chini ya uongozi wa WCB na alifundishwa mziki pale, ila wewe unapoona wenzako wanaona zaidi. Akatokea mtu anamuona zaidi, akamwambia, akamchukua NANDY akaenda kuimba naye, lakini NANDY alivyoondoka pale kuondoka na ubaya, akamwambia Diamond Platnumz kwamba mimi natoka kwenda kutafuta maisha mengine nje, akinishinda nitarudi. Diamond Platnumz naye akampatia baraka zote. Sio kitu kibaya mdogo wangu, kwa sababu unakwenda kupambana, nenda kapambane, ilo ukiona mambo magumu sisi tunakukaribisha, rudi. Mwisho wa siku ndio huyo amepambana mpaka sasa amekuwa msanii mkubwa na watu wanamfahamu na wanajua kile anachokifanya. Tunachotakiwa ni heshima, kwa sababu msanii mziki ni mzuri, lakini ni mgumu sana kwa wadada zetu. Wadada zetu msanii mziki umekuwa ni mgumu, kwa sababu kumuelewa msanii wa kike safari hii kwenye mziki huu ni mtihani sana, na sijui wanafeli wapi. Tumeona Vanessa Mdee ameimba, ameimba, amepambana, mwisho wa siku amepotea, tumuoni tena. Tumeona wakina Lina wameimba, wameimba, wamepambana, mwisho wa siku amepotea. Tumeona wakina Resi, maana kipindi hicho ulikuwa ukiusema mziki huwezi kusahau kumtaja Resi. Amepambana naye kwa nafasi yake kukuza mziki, mpaka sasa hivi amepotea. Sasa tupambane na sisi tumuone NANDY akisimama katika ubora wake. Tupambane na sisi tupambane na NANDY, tumuone NANDY akisimama katika vitu kwa uzuri zaidi. Hizi habari zinazo trending kwamba NANDY kuingia WCB ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri sana, inaonekana ni jinsi gani wa mashabiki wanahamu kumuona NANDY akiwa chini ya uongozi wa WCB. Mashabiki wanatamani kumuona NANDY akifanya makubwa zaidi akiwa WCB. Mashabiki wanatamani kuona mafanikio ya NANDY akiwa chini ya uongozi wa WCB. Sasa huo uongozi alionao unamcontrol na anaua. Je, akiwa WCB atakuwaje? Ninachotaka kuambia hizi habari Sio kweli kwamba NANDI anataka kuingia WCB. Hapana, NANDI yuko katika lebo yake, isipokuwa WCB ni lebo ya nyumbani, pale ni nyumbani kwake NANDI, anakwenda muda wote na akitaka kufanya unyama wowote pale anafanya. Lakini ukifuatilia katika nyimbo NANDI zile za mwanzo mwanzo nyingi aliziimbia pale WCB, Wasafi, lakini mpaka sasa hivi amekuwa msanii mkubwa, dunia inamjua. Kwa hiyo tunachotaka tumsupport ili tuone tunzo nyingi za wanawake zikija katika nchi yetu hii ya Tanzania. Asante.